Shirika la umeme TANESCO wilayani Mafia linatarajia kuwasha umeme wa REA wa bei pungufu ya shilingi 27,000 baada ya kukamilika kwa zoezi la upitishaji wa umeme chini ya mkongo wa bahari wenye lengo la kuvifikia vijiji vitatu ambavyo ni visiwa wilayani humo. Meneja wa TANESCO wilayani Mafia, Mhandisi Rajabu Haule, amesema mradi huo wenye thamani ya shilingi bilioni 3.2 tayari zoezi la usambazaji wa umeme huo limekamilika kwa asilimia kubwa na kilichobaki ni marekebisho madogo madogo. Yatakapokamilika, wananchi wataanza kupata umeme wakati wowote kuanzia sasa.
Ya tumesambaza umeme karibia vijiji 20 na katika wilaya yetu tuna vijiji 23. Vitatu havijafikiwa na umeme. Na kwa nini havijafikiwa na umeme? Ni kwa sababu ya changamoto za kijiografia. Hivyo vijiji vitatu ni visiwa. Sasa katika mradi wetu huu ni mradi ambao ni wa kisiwa vile vile, kwa hiyo tunapeleka umeme kwenye kisiwa.
Akizungumza katika ziara yake ambayo ametembelea eneo la mradi huo, mbunge wa jimbo la Mafia ambaye pia ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, Omar Kipanga, ameishukuru serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwani kukamilika kwa mradi huo kutaifanya Mafia kuwa miongoni mwa wilaya ambazo vijiji vyake vyote vina umeme.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa kuidhinisha fedha ambazo zinatumika kwenye mradi huu. Tumepata taarifa kwamba fedha hizi ni mapato yetu ya ndani, sio grant wala sio msaada kutoka kwa wenzetu wa nje au wafadhili wetu wa nje. Ni fedha yetu ya ndani, ni fedha ya walipa kodi ya Watanzania. Mheshimiwa Rais ametenga zaidi ya bilioni 3.2 kwa ajili ya kuja kufanyika kazi hii. Kwa hiyo kwa niaba ya wana Mafia wote, ikiwa mimi kama ndio kiongozi wao, mimi mwakilishi wao, mimi msemaji wao, tunatoa shukurani zetu za dhati kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuheshimisha sisi watu wa Mafia, kwa kuwajali wana Mafia, kwa kuwajali Watanzania hawa ambao toka tupate uhuru umeme haujawahi kuwaka kwenye visiwa hivyo.
Hapa zaidi ya wananchi 300 walitoa jasho lao, wakatoa damu, wakapoteza na wakati wao kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika. Wananchi wana hamu ya kuona Chole, Jibondo na Juani umeme unawafikia wananchi, iwe kama fursa ya maendeleo. Na visiwa hivi, ndugu zangu, vitatu ni visiwa vya kihistoria katika kisiwa cha Mafia, vimebeba historia ya Mafia. Tunaamini uwepo wa umeme katika visiwa hivi utaibua hali ya uwajibikaji, lakini itaibua hamasa ya wananchi kujituma na kuweza kujiletea maendeleo nje ya uvuvi na kutengeneza fursa nyingine kupitia umeme.
Mtazamaji, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Pia bonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kukomenti. Kutoka hapa wilayani Mafia mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.